Jisikie mko nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, na rehema za Mungu zipo, na ninachoamini hautatoka kama ulivyoingia. Hautatoka kama ulivyoingia. Fungua moyo wako. Kama kuna sehemu ambapo Mungu alikuwa anashindana sana wana wa Israeli, ni ukaidi wa mioyo. Ukaidi wa mioyo. Maana mara nyingi Mungu alisema na wana wa Israeli, lakini ukaidi wa mioyo yao iliwasababisha wasipokee kitu. Nami asubuhi ya leo nataka nikuambie uliyeingia katika nyumba hii, yuko Mungu atendaye. Yuko Mungu atendaye. Nami ninaamini uwezo wa Mungu, na naamini nguvu za Mungu, na naamini ulinzi wa Mungu, na naamini yupo. Amen. Na anatenda. Na nataka nizungumzie kwamba kila kitu kina chanzo. Kila kitu kina chanzo. Mimi nina chanzo, wewe una chanzo. Ukoo wako una chanzo, na ukoo wangu vile vile una chanzo. Nchi yangu ya Tanzania ina chanzo, na nchi yako vile vile ulioko ina chanzo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa Mkenya, ukiwa Mganda, ukiwa Marekani, vyote vina chanzo yake. Na nataka leo nizungumze habari ya chanzo cha imani yetu. Chanzo cha imani. Imani chanzo chake, imani yetu chanzo chake ni kusikia. Unaposikiliza maneno ya Mungu, kuna kitu inajijenga ndani ya moyo wako, unaamini haya ni kweli. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema, Mtume Paulo anazungumza katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 10 na mstari wa 16 hadi 18. Anasema hivi: lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Ilikuwa ni swali kwa Isaya. Alizungumza na watu wenye ukaidi wa moyo. Na mimi leo natamani nizungumze na watu wenye moyo mnyenyekevu, wasio wakaidi wa moyo, wenye kufungua mioyo yao na kupokea kutoka kwa Bwana, nao wataona matendo makuu ya Bwana. Bwana apewe sifa sana. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini anasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Paulo anatoa chanzo cha imani. Anazungumzia chanzo cha imani yetu huja kwa kusikia. Na kusikia imani yetu chanzo chake kubwa sana huja kwa neno la Kristo. Tunapohubiriwa neno la Kristo huja kwa neno hilo. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Chanzo cha imani yetu huja kwa kusikia, na huja kwa neno la Kristo tunapohubiriwa. Hata mimi mchungaji nayesimama hapa, ninasimama kwa sababu nilihubiriwa habari njema za Yesu. Na nilipohubiriwa habari njema za Yesu niliamini. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Chanzo cha imani ni kusikia, na kama nilivyokuambia tulisikia na tukaamini. Bwana apewe sifa sana. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanaenda nchi ya ahadi, Musa kutoka Kumbukumbu la Torati, ukiangalia Kumbukumbu la Torati ile sura ya mwisho kabisa katika Kumbukumbu la Torati, Bwana apewe sifa sana. Kumbukumbu la Torati sura ya mwisho, kulikuwa na mahali ambapo Musa alimaliza mwendo wa safari yake na utumishi wake katika ulimwengu huu.
Bwana apewe sifa sana. Lakini katika hali hiyo ya Musa kumaliza safari yake ya mwisho katika ulimwengu huu na kwenda kwa Bwana, soma Kumbukumbu la Torati 34, kulikuwa na makabidhiano ya kazi ya Mungu mahali pale. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Musa alimaliza kazi pale, maana alipanda katika mlima wa Moab paka alipanda, anasema Musa akapanda kutoka uwanda wa Moab mpaka mlima wa Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamuonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraim na Manase, nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende hata mpaka Soari. Bwana akwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Haleluya. Anaoneshwa lakini hatafika. Lakini Mungu anamuinua mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Joshua mwana wa Nuni. Na Joshua mwana wa Nuni anakabidhiwa jumbe za kupeleka na jinsi atakapokutana na vita ambavyo itakayekuwepo. Lakini jambo la kwanza la Joshua, haleluya, jambo la kwanza la Joshua analoambiwa katika mstari wa 6 katika kitabu cha Yoshua mwanzo, yani mlango wa kwanza mstari wa 6, anaambiwa uwe na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. We hodari tu na ushujaa mwingi, waangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyeamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Alafu ambia kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Anasema, je, si mimi niliyekuamuru wewe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kitu kikubwa katika maisha ya imani ni kuhakiki kwamba Bwana Mungu yuko pamoja nawe kila uendako. Ndio mafanikio. Ndiyo mafanikio. Na kila unachokifanya hakiki kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Lakini chanzo cha imani ni kusikia. Ujue kwamba hakuna kitu alichokabidhiwa Yoshua zaidi ya maneno ya Mungu na kitabu cha Torati. Bwana asifiwe sana. Asome, aelewe. Asema maneno ya kitabu yasitoke kinywani mwako. Alafu mwishoni Mungu anaweka saini. Anasema, je, si mimi niliyekuamuru? Haleluya. Uwe na moyo mkuu, uwe na moyo wa ushujaa. Hakuna sababu ya kuogopa. Nenda, manake yuko na Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukiendelea mbele, mlango wa 6 ambaye nasimama pale. Bwana apewe sifa sana. Yoshua anakutana na ukuta wa Yeriko. Yoshua ujue hana bomu, atomic bomb hana. Haleluya. Hana sururu za kubomoa ukuta. Hana nyundo nzito ya kubomoa. Walikuwa ni watu wasafiri. Bwana apewe sifa sana. Lakini wanalo jina la Mungu aliye hai. Nami nakuambia tunalo jina la Mungu aliye hai. Ukijaribu kusoma kitabu cha, nitakuja baadaye kule, ngoja nisome mlango wa 6 Mlango wa 6 Yoshua mstari wa kwanza hadi 27. Ni maneno marefu sana, lakini nitajaribu kwenda haraka. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Yoshua mlango wa 6. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkazunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele za hao makuhani, walizipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele wala sauti zenu zisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapoamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana lizunguke huo mji, likazunguka, wakakaa kambini. Likazunguka mara moja, kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakatangulia, nao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndipo walipofanya siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakazunguka mji vivyo hivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani walizipiga tarumbeta. Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, maana Bwana amewapeni mji huo. Bwana apewe sifa sana. Kwa kifupi hapo, fahamu sauti ya Bwana inaingia ndani ya Yoshua, anazungumza na Yoshua, na Yoshua anaangalia Torati ya Musa na ana kumbukumbu jinsi ambavyo Mungu aliwapigania wana wa Israeli. Lakini sasa jambo hili linamkabili yeye. Najua, ngoja nikwambie kitu, asikuambie mtu jambo lolote. Ukiwa na kiongozi wako anapotembea mbele yako, una nguvu. Amen. Una nini? Una nguvu, manake yupo, huyumbi. Haleluya. Kwa mfano, hata kijana wa kiume anaweza akamdharau baba yake wakati akiwepo, lakini saa baba hayupo ndio utajua umuhimu wa baba, utafahamu. Haleluya.
Pindi majukumu yote yatakapokulemea na wadogo zako watakapokuja, watachukua watataka ushauri kutoka kwako. Katibu anaelewa haya. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Jambo ikawa ni wewe ndio unatakiwa useme sauti ya mwisho. Haleluya, haleluya. Yoshua anakutana na jambo, lakini kwa sababu yuko na Mungu, pembeni yake yuko Mungu aliye hai. Haleluya. Anaenda kwa imani, anaenda kwa imani, na anatembea na watu ambao wametembea muda mrefu, wamechoka, wanatamani kuiona kila ambacho Mungu alisema. Haleluya. Wanatamani kuona kila ambacho Mungu ametamka. Wanatamani kuona majibu ya maisha yao. Wanatamani kuona hatima ya safari yao. Wanatamani kuona nchi iliyojaa maziwa na asali. Wanatamani kuona baraka za Mungu aliye hai. Haleluya. Ili iwe jibu lao katika maisha yao. Haleluya. Na kwa bahati nzuri Joshua anamjua Mungu aliye hai. Anatembea naye, Mungu anazungumza naye, anawachagua watu alafu wazunguke ukuta wa Yeriko. Ni kituko, ni kichekesho. Lakini wale watu kwa imani walitii sauti ya mtumishi wa Mungu. Walitii sauti ya watumishi wa Mungu. Walipotii sauti ya mtumishi wa Mungu, walichukua tarumbeta saba ambayo inasemekana pembe ya kondoo. Kwa Masai wanaita esekekwa. Haleluya. Kwa Masai wanaita nini? Esekekwa. Arahwe emalo. Bwana asifiwe sana. Wakatembea waliposikia yani zile sauti, wakazunguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wakaweka kambi pale. Wale watu ambao mji wa Yeriko walikuwa wanawaangalia hawa watu wanafanya nini, lakini pembeni yao yuko Mungu ambaye mwenye uweza na mwenye nguvu na mwenye mamlaka ambaye anatembea nao. Siku ya saba wakazunguka mara saba, wakasema hawa wanacheza tu. Lakini kumbe siku hiyo ndiyo jibu linalotokea kwa watu wa Mungu ambao wametembea muda mrefu wakiamini. Muda mrefu wametembea wakiamini. Wakiona wanasema hapa ndipo tulipoambiwa, mbona ukuta ipo, vikwazo vipo mbalimbali katika imani, vikwazo vipo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanatembea na Yesu, wanatembea na Mungu. Mungu akatembea pamoja nao. Mwishoni, mwisho wa mwisho, walipozunguka mara ya mwisho, wakaona utukufu wa Bwana umeshuka. Kuta zikaanza kugeuka, zikabadilika. Bwana asifiwe sana. Ngoja nisome mstari ule wa ngoja nisome mstari wa 26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko, ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea. Hapa ndipo nataka, Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, tunapotembea na Bwana hakuna kuchoka. Hata kama vita vitatukabili kiasi gani, hata kama viko vya kukatisha tamaa kiasi gani, yuko Mungu aliye hai pamoja na sisi, anatembea nasi. Kanisa la Bwana, Bwana anatembea pamoja na sisi. Hatutaogopa matisho ya usiku, matisho ya mchana, hatutaogopa. Waimbaji wazuri wamesema, ijapobadilika nchi, milima ijaposimama mbele yetu, zitaanguka, zitayeyuka mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimeandika hivi, tunaona nini? Kikwazo kikubwa ilikuwa ni ukuta mkubwa, lakini sauti ya tarumbeta Pasipo silaha ya aina yoyote ya atomic bomb au silaha ya nuclear, kuta zilianguka. Sema kuta zilianguka. Sema leo kuta zitaanguka. Wangapi mnaamini? Nazungumza na kanisa la mahali pamoja la maono kwamba kuta zitafanyaje? Nazungumza na wewe ambao umeingia katika ibada ya leo, kuta zitafanyaje? Zitaanguka. Yale ambayo inakuwa matisho juu ya maisha yako, kuta zitaanguka, zitabomoka, utatawala tena pamoja na Bwana. Hey, hey, hey. Haleluya! Utatawala. Kile usichokiona utakiona. Maana imani, ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza sema imani, maana yake imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa, mambo yasiyoonekana. Tunafanya yasiyoonekana yapate kuonekana katika fahamu yako, katika maisha yako. Kama ni nyumba, anza kuona nyumba yapo. Kama ni maisha, anza kuona maisha mazuri yapo. Maana tunaamini na tunaishi kwa imani na tunashinda kwa imani. Haleluya! Hakuna kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Hakuna kukata nini? Tamaa, wala kuchoka, wala kuogopa chochote. Maadamu tuko na Mungu wetu, tutashinda vita. Tutashinda vita. Haleluya. Tukisoma katika kibibilia, katika kitabu hiki cha Waebrania, ngoja nisome kitabu cha Waebrania 11. Tasoma mstari wa 30 kwanza. Biblia inasema kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Imani. Haleluya. Hakuna kukata tamaa. Hata kama unafikiri kwamba wachawi walikuwa hawapo. Ukisoma kitabu cha Hesabu, ngoja atakuja pale, manake kuna vitu viwili ambavyo lazima nifundishe hapa mchana wa leo: vikwazo vya imani na ufunguo wa imani. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na wachawi wanaowazuia wana wa Israeli wasifanikiwe, lakini Bwana alipigana nao hata kabla wana wa Israeli hawajapigana. Haleluya. Bwana apewe sifa, Yesu Kristo apewe sifa, apewe sifa Mwokozi. Bwana alipigana nao kabla hata wana wa Israeli hawajawajua wala hawajawaona. Hebu tusome kitabu, tutaenda kusoma kwa faida yako kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu mlango ule wa 22 na mlango wa 23. Bwana asifiwe sana. Utaanza wewe mlango wa 22, lakini mimi nataka nisome mlango wa 23. Mwajiri alikuwa anaitwa Balaki. Bwana asifiwe sana. Na mwajiriwa alikuwa anaitwa Balaamu, mchawi. Ukiendelea kusoma kitabu cha Yoshua kwenda mbele, nafikiri kama mlango wa 12, huyu mtu alikuja kuuawa na wana wa Israeli, kulipizwa kisasi cha kwenda kuwaloga watu. Bwana asifiwe sana. Mimi sikwambii kama kuna mchawi kule kwenu kamuue. Hii hatufanye hivyo. Amina. Nguvu zao zinaisha kwa maombi. Bwana apewe sifa sana. Nitasoma mlango wa 23. Mlango wa 23. Anasema mlango wa 23 mstari wa kwanza, anasema Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ya ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana Balaamu, na Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu. Mungu akakutana Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa cha Balaamu akasema, mrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwa Balaamu, kwake Balaamu, na tazama amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga methali hii yake akasema, Balaki ameniletea kutoka Aram, mfalme wa Moab kutoka milima ya mashariki, njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Ndivyo tulivyo. Wakati ambapo wana wa Mungu wanamwamini Mungu, Mungu huwa anawatetea. Hata waajiriwe waganga wakuendee sijui wapi, mahali penye utisho, hata uendee sijui mikoa ya kusini, uendee mikoa ya mashariki, uendee mikoa ya ziwa, kanda ya ziwa, sehemu zote zinazosifikika kwa uchawi, maadamu uko na Yesu, hakuna kuzuiliwa na jambo lolote ya nguvu za giza wala majini. Waende wapi, hawawezi kukuzuia, kwa sababu Mungu amesema. Utamlaanije yeye ambaye Mungu amembariki? Utamshutumuje yeye ambaye hajashutumiwa? Wezi, haiwezekani. Amini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Unakopitia ni Mungu anajidhihirisha kwamba yuko pamoja na wewe. Haleluya. Twende mbele, kwa sababu hata wakati wa Musa, Biblia inasema Musa alimfanya yeye asionekana kana kwamba yupo. Lakini unajua tunatakiwa tutembee na Mungu. Yaani tutatembea naye kama yuko na sisi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani unatembea na Mungu kama yuko hapa karibu na wewe. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Musa anamfanya kana kwamba yupo, anaamini. Anachoambiwa anaenda kutenda. Nenda kwa Farao, toa taarifa, anaenda. Na ujue Musa alipokuwa anaenda kwa Farao ni kuhatarisha maisha yake. Lakini Musa anaenda kwa Farao kwa sababu Mungu amesema na yeye. Ndipo ukisoma kitabu cha Waebrania, ukiandika tu kama unaandika Waebrania 11 mstari wa 24 mpaka 29, utakutana na maneno ambayo Musa alimfanya Mungu asionekana kana kwamba yupo, na akafanikiwa na akagawanya bahari ya Shamu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Ni nini kilichomsababisha Musa? Je, fimbo? Naweza kuambia piga, ukapiga, ikatokea. Lazima aliamini. Amina. Amina. Bwana apewe sifa sana. Lakini Yesu Kristo au huyu Musa anaambiwa tu una nini mkononi? Akaambiwa fimbo. Mungu anasema hiyo hiyo fimbo ndio upige nayo maji pwa, maji yanagawanyika. Bwana asifiwe sana. Na alipopiga yakagawanyika, wana wa Israeli wakapita. Maadui zao walipotaka kupita, pale unapopita wewe mtu uliokoka, adui yako anapotaka kupita yeye anazama. Bwana apewe sifa sana. Na anakufuatilia ili akukwamishe, yeye anazama, anamalizika pale pale, anapukutika pale pale, anaishia pale pale, na historia ya maisha yake inaishia pale pale. Wewe unasonga mbele kukabili ahadi ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Unasonga mbele. Maana Mungu anawaambia wana Israeli, muda mliyekaa hapa pana tosha, songa mbele.
Nawe nakwambia songa mbele kwa imani. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuona unyonge na kunyong'onyea. Lazima usonge mbele, lazima usonge mbele. Bwana asifiwe sana. Kuona visivyowezekana kwamba inawezekana, na tunahubiri imani. Bwana apewe sifa sana. Sasa nataka niingie makwazo ya watu juu ya imani. Kuna makwazo unaweza kukutana nayo juu ya imani. Katika kitabu cha Hesabu 13:33 naanza kuona kikwazo. Kuna mambo mengi utajisomea wewe mwenyewe, utaenda kujisomea. Bwana asifiwe sana. Hapa nakupa mwongozo tu. Sikiliza kikwazo cha kwanza. Musa alipowatuma wale wapelelezi kwenda, ukisoma mlango mstari wa 17 kutoka Hesabu 13 kutoa, alafu mlango wa 13 mstari wa 17 tukaendelea mbele, Musa anawatuma watu kwenda kupeleleza nchi ya ahadi. Majibu yao hayakuwa mazuri, baadhi yao. Sikiliza makwazo. Katika 13 mstari, wewe utaenda kusoma kuanzia hapo kama nilivyokuambia, lakini nataka kusoma mistari miwili hapo mwisho ili kufupisha. Mstari wa 32 na 33. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na nao ndivyo walivyotuona sisi. Na ndivyo anavyowatumia watu wake. Balaamu hapa anatumwa kawalaani, na Balaamu anajua kabisa uwezo wa nguvu ya wana wa Israeli. Kila akiwatafuta katika rada zake hawapati. Kila unapotafuta katika rada ya wachawi hupatikani. Bwana apewe sifa sana. Kila unapoangaliwa kwamba wewe ni maskini, ukijiangalia umesheheni utajiri, manake ufahamu wako wenyewe ni utajiri wa kutosha. Haleluya. Anasema mimi mama mboga mboga nitaweza mboga, mama mboga mboga mpelekee Ruto, sio wewe. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana amekuinua, anasema anakutoa katika majivu, anakutoa katika jaa la taka, anakuketisha pamoja na wakuu. Bwana asifiwe sana. Unatembea na wakuu. Wakuu wanapoitwa na wewe upo mahali pale. Na ndio maana ukivaa vizuri unajisikia amani tele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wacha kujidharau, imani yako inakuponya. Bwana asifiwe sana. Sehemu nyingine Yesu anamwambia wana, imani yako imekuponya. Angebaki na ugonjwa mwanamke, angebaki na kifo yule mwana. Kulikuwa na jemedari moja wa jeshi wa kida moja, ule kijana wake amekufa, analitoa taarifa pale, tutakwenda kuona mbele, lakini anaambiwa na Yesu vikwazo viko vingi. Katika kitabu cha Marko, kikwazo cha kwanza ninasema hivi, ilikuwa tunaonekana kama mapanzi. Wale watu wanatuona kama, na ndivyo tuliona kama, yani wanatuona kama panzi. Bwana, na ndivyo nao walivyotuona. Waacha kujidharau. Kikwazo cha pili tunachokiangalia, hebu tusome katika kitabu cha Marko 5, kikwazo mstari wa 35, Marko 5 mstari wa 35 na 36. Marko 5 mstari wa 35 na 36. Sikiliza Biblia inavyozungumza. Hata alipopita, samani senyewe Senyewe. Aha. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Watu wanakuja, walichokiona ni kweli. Na ndio maana nimesema imani lazima iwe kama hazimuzimo vile. Walichokiona hao watu ni kweli. Madaktari wamethibitisha kwamba kijana amekwisha kufa. Lakini ule mtu tayari amekwenda kwa Bwana wa uzima, ametangulia kumweleza Bwana wa uzima uponyaji. Haleluya! Uponyaji tayari umetangulia. Na Yesu anajua kikwazo cha wanadamu. Mwanamke, wewe unaweza nini? Basi mwanamke tu kukaa nyumbani. Kataa. Ila usiwe na kiburi. Umeona katika Agano la Kale wale watu sitaonekana mama panzi tu. Na hapa wanakuja watu wengine wanakuambia, msumbua mwalimu, achana na maombi. Unaomba omba tangu lipanga sasa unaomba mpaka lini? Ukienda kusoma kitabu cha Samuel, Eli anaitwa nani? Eli anaenda kwa yule mwanamke anaitwa Hana. Achana na ulevi wako, utashikamana nayo mpaka lini? Jibu la yule mwanamke, usimzanie jakazi wako ni nani? Mlevi. Ni mtu ambaye nina jambo zito katika moyo na nitasimama hapa nitalia mpaka Bwana anijibu. Bwana asifiwe sana. Eli akamtamkia baraka, akamwambia iwe kwako kama unavyoomba. Bwana asifiwe sana. Samueli anazaliwa. Natamani leo Samueli azaliwe kwako, ambao unang'ang'ana kwa imani, unatembea kwa imani. Azaliwe Samueli, ujae uzima. Sasa nimesema makwazo ya watu juu ya imani kama nilivyotangulia katika Agano la Kale na mambo mbalimbali. Yako mengi ya kuorodhesha, lakini yatoshe, umefahamu. Namalizia hivi, ufunguo wa imani Yesu anao. Amen. Tutarudi tena katika kile kitabu cha Marko 5:36 hadi 42. Marko 5:36 hadi 42 anasema, lakini Yesu aliposikia lile neno likineno, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Ndio ufunguo. Amini tu, usiogope, amini tu. Nini kinachotangulia kwa mtu ambaye ametishwa? Jambo la kwanza ni kuondolewa hofu. Amen. Kuondolewa nini? Hofu. Ile hali ya kuogopa, kutetemeka. Hali unajua kuitetemeka ni hali ambayo hutaamini. Yako makwazo, vifungo, na kwa ufunguo na kufungua. Haleluya. Na mchana wa leo amini tu. Wewe uliyepita pagumu, ambao umeshikiliwa, ukienda kwa madaktari wanakuambia hili jambo mpaka wapi mpaka wapi. Amini tu, hata kama itakuwa kwa njia hiyo ya udaktari, lakini unatoka salama. Haleluya, unatoka salama. Amini tu kwamba yanawezekana kwake yeye aaminie. Amina. Amini tu kwamba vifungo vinavyokufunga, hali ya maisha unayoyapitia sio ya kudumu. Nasema maisha unayoyapitia sio ya kudumu. Dharau unayedharauliwa sio ya kudumu, sio ya kudumu hata kidogo. Lakini usifanye moyo kuwa mgumu. Usifanye moyo kuwa nini? Mgumu. Maisha yako yatakuwa salama. Wewe ni mtu ambaye ni mtarajiwa, mheshimiwa mkubwa. Mwanangu Vincent, ni mtu mkubwa wewe kwa imani.
Ukiendelea kushikamana na Bwana ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo. Haijalishi umesoma mpaka darasa la ngapi. Haleluya. Haijalishi kazi gani unafanya, baada Bwana akisema yanakuwa. Yanakuwa. Amini tu, amini tu, yote yawezekana. Amini tu. Ziko funguo leo Bwana anafungua juu ya maisha yako. Zipo ufunguo leo Bwana anafungua juu ya kanisa hili, juu yako ambao umeteswa, uliyekata tamaa.
Amini tu,
Huenda maisha yamekukatisha tamaa.
yote yawezekana, amini tu.
Yuko mwimbaji mmoja ananifurahisha sana kwenye East Africa. Anasema hata sasa nitaamini. Hata asipotokea sasa bado nitaamini. Hata nisipoona leo bado nitaamini. Asubuhi ya leo yuko Mungu ambaye anatenda mambo makuu ya ajabu. Maisha yako yatakuwa salama pale unapoamini. Nataka nikuambie kiwango cha imani ambacho Mungu anachotamani kwako sio imani kubwa. Sema na imani ya mpaka niwe na imani ya kichungaji. Yesu anafananisha imani ambayo anatamani mtu awe nayo ni kiasi ya haradali, mbegu ya haradali, punje ya haradali. Kidogo kanukta tu cha imani itakutendea mambo makuu ya ajabu. Yatakuondoa ulipo, utasonga mbele daima. Utasonga mbele. Utasonga mbele. Yule mwanamke akaona kwamba pindo la Yesu tu, nikigusa pindo la Yesu nitapona. Akasogea katika pindo la Yesu. Na aliposogea katika pindo la Yesu, Yesu alisikia nguvu imeisha. Amini. Amini. Amini tu sasa. Amen. Uliyeteswa, uliyechoshwa,
Wanishika
hata nami kuna wakati nilipita pagumu,
tuliza moyo
lakini wimbo uliniinua.
wa mashaka.
Umechoka, umeshushwa moyo, mwambie Yesu. Pozinduka katika hali ile ya kuwaza, mwambie kumbe yuko kumwambia. Nami leo nakwambia yuko mahali hapa, nami ninaamini kwamba yuko na atakusaidia. Amenisaidia mimi, ametoa katika jaa la taka, amenikatisha na wakubwa. Leo nikipita mahali, hata mchungaji wangu ananiambia mwanangu njoo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikipita eneo fulani naambiwa mpeni mzee akae. Zamani mimi sio mzee. Sasa Mungu amenifanya kuwa mzee. Amen. Uzee ni heshima. Naweza kuwa kijana ukaitwa mzee kwa sababu ya heshima utakayopewa. Amini tu. Amini tu. Yote yawezekana. Uamini. Je, unaamini saizi?
Amini
Je, una taarifa gani mbaya katika moyo wako?
yote yawezekana, amini.
Amini tu, yote yawezekana. Amini, oh, amini,
Amini.
amini, amini tu. Unaweza ukaja tukaomba pamoja nawe. Wewe uliyenielewa, njoo kwa imani,
Amini tu, amini.
amini sasa. Bwana atakutendea mambo makuu ya ajabu.
Yote.
Yote yawezekana kwake yaaminie.
Amini.
Amini tu,
Amini tu, yote yawezekana.
amini tu, yote yawezekana.
Amini.
Mungu yupo, Mungu yupo.
Mungu yupo, yote yawezekana.
Yo. Amini,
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 amini yo.
yote yawezekana. Amini.
Amen. Hebu naomba unisikilize. Biblia inasema kila mtu anayemwendea Mungu aamini kwamba yeye yupo. Na yeye ndio suluhu ya yale matarajio yake. Ana uwezo kufungua. Huenda umeteswa na watoto muda mrefu. Huenda umeshauri umefika mwisho. Amini tu kwamba Mungu yupo. Amini uwezekano upo wa kubadilishiwa. Yako matarajio yako unayetamani kufanyiwa na Mungu. Lakini wakati mwingine kila ukipiga hesabu huwezi pata. Endelea amini. Endelea amini. Hata kama saizi huoni, endelea amini. Endelea amini. Amini kwamba Mungu ana uwezo juu ya hofu zako, ya mashaka uliokuwa nayo. Endelea kuamini. Na huko nyuma kuna mtu ambaye anashindana na ukweli ya Mungu. Kuna mama mmoja anasema nitaamini mpaka lini? Enough, enough. Inatosha, inatosha. Chukua hatua, njoo mbele. Kila siku, kila siku Mungu anatoka kwa namna yake, anatenda kwa namna yake, na anafanya kwa namna yake anavyotaka yeye. Kwa imani sasa upokee haja ya moyo wako. Sema, E Bwana Yesu. Tena kwa sauti sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako na nimekuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekuja mbele zako.
Najua Bwana, najua Bwana, haja za moyo wangu unaziona, unaziona, nami nimenyoosha mikono yangu juu kwako mwenye uweza na kwako mwenye mamlaka ambao unaweza kunitendea.
Jua Bwana, jua Bwana, haja za moyo wangu unaziona, unaziona. Nyosha mikono kwako mwenye uweza, kwako mwenye mamlaka, unaweza kunitendea.
E Yesu, e Yesu, sina Mungu mwingine zaidi yako Bwana.
Ee Yesu, ee Yesu, sina Mungu zaidi yako katika ulinzi.
Katika ulinzi ni wewe ndiye nakutegemea.
Wewe nakutegemea juu ya watoto wangu, wewe nakutegemea katika kazi yangu, wewe nakutegemea.
Juu ya watoto wangu wewe ndiye nakutegemea. Katika kazi yangu wewe ndiye nakutegemea. Na mchana wa leo nakiri mbele zako kwa ujio huu, sema kwa ujio huu, kwa imani hii kwamba Bwana waweza kunibadilisha Bwana, nami napokea kwa imani mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kimaisha, mabadiliko ya kiafya, mabadiliko ya aina zote napokea kutoka kwako Baba.
Mchana wa leo nakiri mbele zako kwa ujio huu, imani hii kwamba Bwana waweza kubadilisha, nami napokea kwa imani mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kimaisha, mabadiliko ya kiafya, mabadiliko aina zote.
Nafungua moyo wangu.